Unapokuwa unakiendesha hichi kichwa ndani ya umbali hata wa mita kama hata 100, unaweza ukafikia ile spidi ya mwisho kabisa ya kilomita 160 kwa saa. Ni tofauti kubwa sana kati ya hii locomotive tuliyokuwa nayo na zile nyingine ambazo tumezoea. Sifa hii itakachoongeza katika uendeshaji kwamba tutatumia muda mfupi sana kukava umbali ambao tutakapokuwa tunasafirisha abiria pamoja na mizigo. Kutokana na njia ya reli hii ilivyotengenezwa kwa kiwango cha SGR, ina utulivu mkubwa sana kiasi kwamba ukiwa ndani ya treni hata kama inatembea kwa spidi kubwa unaona kama vile hautembei. Zoezi hili limeanza tangu tarehe 27 mwezi huu wa 11, na zoezi hili tunategemea litafanyika kwa muda kama wa miezi kama miwili, na katika zoezi hili tutakuwa tuna testi mifumo mbalimbali ya hichi kichwa cha treni. Kwa kuanzia tarehe 27 kwa muda wa wiki moja tuna testi au tunafanya majaribio katika mfumo wa kukitembeza hichi kichwa cha treni, kwa maana kwamba ya spidi itakayokuwa inatembea nayo ambayo imedesainiwa ya kilomita 160 kwa saa, na vile vile mifumo yake ya breki. Baada ya kumaliza testi ya kukitembeza kichwa cha treni pamoja na mifumo ya breki, tutafata mifumo ya jinsi ambavyo kitaweza kuingiliana na vichwa vingine vya treni na kuweza kusupply ule mfumo wa uendeshaji katika kichwa kingine cha treni. Kwa leo hii kama tulivyoona hapa, tumetesti kukiendesha kichwa cha treni katika spidi ya maximum kilomita 150 kwa saa. Tunaenda tukiongeza taratibu mpaka tutakapofikia ile spidi ya mwisho kabisa ambayo imedesainiwa ya kilomita 160 kwa saa, na kuangalia mifumo mizima ya breki za upepo pamoja na breki za umeme.